Mashindano haya ambayo tumetoka kuyamaliza saa hizi hapa, kimsingi mimi naona yamefanikiwa. Yamefanikiwa kwa sababu tumetumia vijana wengi wadogo kuliko ilivyokuwa mwezi wa pili. Sasa hivi tunaona kidogo tumefanikiwa, na lengo langu ilikuwa tuwapate vijana kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo kwa mashindano haya nimeona vijana wengi ni miaka 17, 18, 19. Lakini mashindano mwezi wa pili tuliyafanya ilikuwa na watu miaka 25, 26, 27, ilikuwa ni senior. Ila hapo tumepata sana junior. Kwa hiyo naona lengo langu la mwakani kupata timu ya taifa iliyo bora zaidi, naona kama limefanikiwa kwa asilimia 49 mpaka sasa hivi.
Tumemaliza mashindano leo hii, lakini malengo pia yamefanikiwa. Kituo kinachofuata kwa upande wa beach ni kitu gani?
Sasa hivi kitu kinachofuata sasa hivi ni mwezi wa pili kwenye mashindano ya qualify kule Zanzibar ya Qualifying Africa. Mashindano yale ndio kituo kikubwa zaidi kilichobakia tunachoanza nazo mwakani. Tafsiri ya kwanza mashindano makubwa mwakani mwezi wa pili, maana yake tutatengeneza mashindano mengine baada ya yale ya Qualifying Africa. Kumbuka kwamba mashindano ya Qualifying Africa ndiyo yanayotengeneza mashindano timu, kupata timu ya kwenda kushiriki mashindano ya taifa Afrika kule nchini Tunisia mwezi wa 6, mwezi wa 7, Mungu akijalia. Kwa upande wa serikali ya Zanzibar, naomba nimwombe kwanza Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi. Najua ana filosofia yake ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo na mimi binafsi kwa sababu beach handball inatumia sana bahari, nitaendelea kutumia filosofia yake, neno lake lile la uchumi wa bluu katika kuhamasisha zaidi zaidi beach handball. Tunaenda Unguja kwa sababu ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo ninatumai kabisa kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itanisaidia na kunipa support kubwa sana kuyafanya mashindano haya makubwa kama yalivyo ukubwa wake. Kuanzia mwezi wa pili mwanzoni tutapokea ugeni mkubwa wa nchi tofauti tofauti karibia nchi 20. Kwa hiyo naomba niombe serikali ya Mapinduzi Zanzibar ijiandae kupokea ugeni mkubwa kama
Jina lako na nafasi yako.
Kwa majina naitwa Moshi Ali Kasimu, ni mshiriki wa kozi lakini pia ni kocha. Hivyo niseme tu kwamba Tanzania tunaweza kutumia mashindano yanayokuja kama fursa, kwanza kuweza kuandaa vijana kwa weledi mkubwa, kwa sababu wataalamu bado ndio kwanza wametoka kwenye mafunzo. Tunaweza kutumia nafasi hiyo ili kuweza kupata wachezaji wazuri, inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha kwenda kuweza kushiriki nchini Tunisia mwezi wa 5.
Kuelekea 25 mwezi wa pili pale Zanzibar, uchumi wa bluu Dr. Mwinyi unahusika na bahari sambamba na beach na mashindano haya. Unafikiri nini tunaenda kufanya?
Yaani kwenda tu beach handball peke yake sio swala dogo, kwa sababu ukizingatia pia Zanzibar sasa hivi wapo au Tanzania kwa ujumla tupo katika kutangaza uchumi wa bluu, na ukiungana na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye anasisitiza sana na amewekeza nguvu nyingi kwenye michezo. Kwa hivyo tunakwenda kutumia beach handball hii pia kuweza kutangaza uchumi wa bluu, lakini kwenda kuwajulisha watu kwamba nini kinapatikana Zanzibar hasa kupitia michezo.
Chochote kwa Watanzania kuelekea michezo hiyo?
Tuungane kwa pamoja kama taifa, tuweke nguvu za pamoja ili kuweza kupata matokeo chanya. Watu wajitokeze kwa wingi visiwani Zanzibar, lakini pia washiriki wajitahidi kuandaa timu kuweza kupata matokeo mazuri.
Kwa majina anaitwa Juliet Newton, nachezea timu ya Victory.
Mashindano kwa ujumla unazungumziaje?
Mashindano yameenda vizuri, tumecheza vizuri mpaka tumefikia kilele cha mashindano yetu, yako vizuri.
Beach handball Tanzania ni mchezo ambao unaonekana kama ndo unaingia kwa sasa.
Ndio.
Unahisi beach handball Tanzania inatupeleka wapi?
Tukiendelea kufanya mazoezi kwa juhudi na kuendelea kufanya mashindano kama hivi yanapotokea, tutafika mbali.
Tanzania tutahosti mashindano Mungu akipenda mwezi wa pili mwakani ambayo atafanyika pale Zanzibar. Wanawake chini ya miaka 17, wanaume chini ya miaka 17. Mafunzo haya yalianza mwezi wa pili mwaka huu na mwezi huu tulionao kuelekea mwakani. Unahisi Tanzania tuna nafasi gani kwenye mashindano hayo?
Tuna nafasi kubwa tu ya kushiriki kama tutakaendelea kufanya mazoezi kwa juhudi, endelea kushiriki.
Chochote kwa Tanzania kwa ajili ya beach handball katika nchi yetu unawaambiaje? Wapenda michezo, wadau wenye mapesa yao na nini katika kutuunga mkono?
Tunawakaribisha support timu zetu.
Mimi naitwa Joseph Dastan Mwagama, ni sehemu ya walimu wa timu ya Ngome, sababu Ngome ni banchi kubwa la ufundi, lakini na mimi ni sehemu ya walimu wa timu ya Ngome. Sasa nije kwenye swali la msingi ulioliuliza, ni kweli na mimi naamini kupitia mwanzo huu tuliofanya wa haya mafunzo ambayo yamefanyika leo hapa tangu juzi, majuzi hapa katika ufukwe wa Pweza Beach Resort na kuendelea mpaka leo hii kufikia ukomo, itatoa fursa wataalamu wetu ambao wamepata hiyo idea kuwasilisha kwa wengine ili tuwe na maandalizi mazuri kuelekea washiriki mzuri wa Tanzania katika mashindano ya beach handball ambayo yatafanyika Februari pale Zanzibar.
Mama Samia ni muumini sana wa michezo, maana kwamba anaunga juhudi sana za wanamichezo, kila anachokifanya ni michezo mbalimbali. Lakini pia Dr. Mwinyi ni muumini pia wa michezo, amejenga viwanja vingi Zanzibar. Sambamba na hayo, anaendelea kuendeleza ubora katika michezo mbalimbali. Mama Samia na Dr. Mwinyi kuelekea beach handball ambayo inaenda kufanyika pale Zanzibar mwakani mwezi wa pili. Dr. Mwinyi ana uchumi wa bluu, Mama Samia ana support michezo. Tunaelekea wapi au unawaambia nini?
Mimi naona kwa sera za viongozi wetu wakuu wa nchi katika sekta ya michezo inaleta tija, na naamini ushiriki wa Tanzania katika mashindano haya Zone 5 kupitia maudhui ambayo viongozi wetu wa kitaifa wanayo, basi tutafikia malengo makubwa sana na kutoa taswira nzuri kwa dunia kwamba Tanzania ni kisiwa kizuri sana cha michezo, hususani michezo mbalimbali kama vile michezo ya ndani. Msikumbuke hapa juzi tu Zanzibar iliandaa mashindano ya basketball makubwa sana yafanyika pale. Tumeona uwezo tulioonyesha na mpaka kuna nchi zingine walishangaa kuona kumbe tuna viwanja vizuri kama vile. Basi naamini kabisa na hata mashindano ya handball kupitia usimamizi mzuri wa viongozi wetu wakuu wa nchi, basi na hili nalo litatangaza taifa letu. Mimi naamini na naamini kabisa kama viongozi wa kitaifa wa mchezo huu wakajulisha uongozi wa kitaifa wa serikali juu uwepo wa mashindano haya, naamini kabisa kwa sababu mama hana upendeleo, basi hata hili ataliona na tutapata ile faida goli la mama.
Kwa majina anaitwa Sanidi Mkobani, ni mchezaji wa Victory wa Beach Handball. Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mashindano haya mwanzo na mpaka mwisho tukiwa salama salimini, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia katika mashindano haya tulijipanga vizuri, tulifanya mazoezi kwa juhudi na pia tukafuata maelekezo ya mwalimu, ndio kilichotupelekea mpaka kupata ubingwa.
Victory, mnaonekana mko moto sana ukija kwenye handball ya kawaida, lakini pia ukija kwenye beach. Siri na mafanikio ya moto huu ni upi?
Asili ya mafanikio huu ni kwenye juhudi za mazoezi. Tupo vizuri kwenye juhudi ya mazoezi na tuna mazoezi tunafanya kwa juhudi na ndio maana tunakuwa tuko moto namna hii.
Handball ya Tanzania especially kwenye beach kuelekea kwenye mashindano mbalimbali makubwa zaidi ya kimataifa ambayo yanakwenda mwezi wa pili mwakani pale visiwani Zanzibar. Una nini la kuambia wadau wa handball Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Mimi nina la kwanza kabisa wajitokeze kwa wingi wadau wa handball, na pia naahidi katika mashindano hayo mwezi wa pili timu ya taifa ya Tanzania tutachukua ubingwa.
Kwa majina anaitwa Mungu Samson Gabriel. Kwanza tunamtanguliza Mungu, tumeanza salama, tuko na afya njema, hakuna aliyeumia zaidi mashindano haya. Na pia mashindano yalikuwa magumu sana. Na pia japo tumepoteza ubingwa huu, awamu inayofuata na imani tutashinda. Na pia tumefuata maelekezo ya mwalimu wetu aliyotuelekeza. Na pia tunamshukuru Mungu aendelee kutujalia tuwe na afya njema na tupambane dhidi ya mashindano yanayofuata beach handball. Na imani tutashinda.
Na Dr. Titus Kasekwa, mkufunzi kutoka Kahab kwa upande wa mpira wa mikono, kwa upande wa beach. Kuelekea 2025 Februari pale Zanzibar, Beach Handball Tournament under 17 K na May. Una nini la kusema?
Kwanza ni heshima kubwa sana ambayo Kahab wametupatia kama Zone 5 na haswa Zanzibar. Kutupatia fursa ya kuandaa mashindano kwanza ni furaha kubwa sana, kwa sababu mara nyingi wakati wewe ni muandalizi au wewe ni host, nafasi ya wewe kufuzu huwa ni kubwa sana, kwa sababu uko na home ground, uko na support, uko na watu ambao wataweza kushangilia na utaweza kushinda. So naamini ya kuwa Tanzania wao katika bracket ya kufuzu katika mashindano kwa sababu tu wao wanaandaa haya mashindano.
Tanzania tuna bracket, tuna nafasi ya kufuzu sababu tu tuna hosti, lakini tulikuwa tuna siku 4 hapa Pweza Beach Kigamboni kwa ajili ya mafunzo sambamba na michezo. Mwalimu, wewe ndio umeendesha mafunzo hayo, umesimamia michezo hii. Kauli yako, beach handball ya Tanzania unaiona wapi baada ya muda mfupi mbele?
Kwa kweli hii ni mara ya pili kuja hapa Tanzania kwa sababu ya mashindano. Nikiangalia ya kwanza na ya pili, naweza sema kwa kimombo kwamba kuna hii graph yangu iko straight, inaenda juu. Graph inaenda juu kwa sababu ukiangalia wakufunzi, ukiangalia wachezaji, ukiangalia waamuzi wote Wako katika hali ya kukua, wote wamejiachilia kuhakikisha kwamba wanaipenda handball, beach handball kwa sana, na hatua kubwa imepigwa kwa sababu kuanzia nikija hapa siku ya kwanza hadi siku ya leo, kwa kweli nimeona a lot of improvement. It's a very nice.
Unaiona wapi beach handball ya Tanzania baada ya muda mfupi mbele?
Naionea Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa bora zaidi ya Afrika kwa sababu ya hizi mbio ambazo zinaenda na pia kwa ajili ya facilities ambazo wako nazo, kwa sababu ya maziwa ambayo yapo, bahari kubwa kushikira zote. Kwa hiyo naiona Tanzania kuwa among the best countries in Africa. Medal bracket is not going to be any issue kwa Tanzania. Ikiwa kama hii pesa ambayo nimeiona hapa itaendelea hivi hivi, basi najua, naamini na nitakuwa pale kama mkufunzi wa Kahab kuona hiyo kitu ikitokea in the next 2 years or 3 years.
Zanzibar kupata nafasi ya kuhosti mashindano ya Zone 5 ya beach handball ya under 17 wanawake na wanaume. Kocha mkuu wa KMKM Handball Team Zanzibar Hassan Ali Hassan anasemaje kupata nafasi hiyo Zanzibar kuhosti mashindano hayo? Karibu.
Kwanza ninashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuanzisha kwa upande wetu wa Zanzibar, ambao ni mashindano makubwa sana kwa kwetu Zanzibar, ambayo yameanza kwa mara hii, nitakuwa mara yake ya mwanzo kama sikosei. Lakini pia ni heshima ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ambao kaanzisha wizara ya utalii ambayo ya uchumi wa bluu, ambayo na mashindano haya kawaida yanachezwa beach, ambayo tutazidi kutangaza utalii zaidi kwa kwetu Zanzibar.
Tunakwenda kuitangaza Zanzibar kuanzia utalii, lakini mpaka wizara maalumu ambayo rais wa nchi Dr. Mwinyi ameunda rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu Zanzibar unainuka. Una lipi la kuambia wapenda michezo Zanzibar kuelekea mashindano hayo ambayo yatakuja pale Februari mwakani?
Kwanza niwasahihishe tu tufike kwa wingi katika viwanja kwa ajili ya kwenda kuona mchezo wenyewe. Pale tutakuwa tunaonesha vitu vingi sana ambao kwa vijana wa kike na wa kiume ambao watakaocheza kuweza kuitangaza Zanzibar kwa hali na mali.
Asante sana.